Ndio nikae chini. Mliona jana mambo yaliyofanyika kule Kisii, na mambo hayo mimi nataka nisimame hapa nikiwa kiongozi mmoja wa taifa letu la Kenya, nikisimama na kushutumu hiyo kitendo ilifanyika jana. Mnakumbuka Martha Karua alikuwa hapa Eldoret wiki mbili iliyopita, tulimkaribisha, akatembea mguu, akaomba kura zake na akaenda zake. Mwezi 3-4 iliyopita, Raila Odinga alikuwa hapa Eldoret, akafanya mkutano, tukampigia makofi, tukamsikiza, akaenda zake. Mimi nataka niseme yale mambo yalifanyika Kisii hatukubaliani naye, kwa sababu hii Kenya ni kubwa kushinda sisi wote. Lakini pia nataka hawa wajamaa wa Azimio wakiongozwa na Raila Odinga na huyo mama Karua wasimame mbele ya microphone na waseme pia wao hawapendi vita, kwa sababu mnakumbuka tukiwa Kisumu tulilingwa mawe pale Kondele. Juzi wiki iliyopita mnakumbuka tukiwa Jacaranda tulilingwa mawe pia. Mimi nataka niambie mzee wetu Raila Odinga na Martha Karua na timu ya Azimio, msimame pia na mshutumu. Muache ikiwa upande wenu mnaona kama ni uchungu. Sisi kama Kenya Kwanza hatuwezi fanya fujo tena. Sisi aswa viongozi wa bonde la ufa hii, mnakumbuka 2007 2008 yale yalifanyika ni kwa sababu tulikuwa tuna support Raila Odinga, na kuanzia siku hiyo tulisema liwe liwalo, hatutawahi pigana, hatutawahi rusha mawe, hatutawahi kosoa mtu kwa ubaya. Sisi tunajua penye kura zetu zinaenda, na mimi nataka niambia watu wa kuzimia pia nyinyi msimame na mshutumu hayo maneno, kwa sababu tarehe 9 tunaenda kuwashinda asubuhi na mapema. Msifanye maandamano, msirushe mawe tena, msing'oe reli, msiende kotini, kila mtu arudi nyumbani na hii Kenya iendelee kama vile huwa inaendelea. Hiyo ndio message yangu kubwa, kwa sababu watu wengi nilisikia wengine wanasema ati Uasin Gishu ni hotspot. Mimi nataka nikuambia wewe mwenye ulisema Uasin Gishu ni hotspot, ushindwe na wewe ndio hotspot. Uasin Gishu tutakuwa na amani ya kutosha. Kenya hii hakuna mtu bado atapigana tena kwa sababu ya maneno ya uchaguzi. Hiyo ndio ya muhimu. Nataka niseme ya kwamba watu wasidhani kura lazima ufanye fujo tu ndio upate. Hapana. Sisi tunaambia wafuasi wetu wote wa Kenya Kwanza, pembe zote walipo, hata wale wako Kisii, ya kwamba sisi ni watu wa amani na tunaenda kushinda hawa watu asubuhi na mapema. So msiguse mtu, msioneshe mtu kidole, kwa sababu sisi tumesema kama timu ya Kenya Kwanza tunataka amani katika taifa letu la Kenya. Na ya mwisho nataka nipongeze Alex, ndio niitishe Caleb akuja aseme. Alex, pongeze sana. Huyu jamaa nilienda kumtembelea kule Australia na nilipata ameweka nywele mpaka hapa, ile inaitwa Rastafarian. Na wakati nilikuwa huko nikamwambia, wewe my friend, hii nywele lazima unyoe. Na baada ya muda kidogo akanyoa hiyo nywele. Ulifanya mambo mzuri my friend, lakini hiyo ndefu bado ni mingi, bado punguza kidogo kidogo tu namna hii. Karibu Caleb, ukuja useme na nini. Konga imesingi ngobera Jehova, asante sana.